Naam. Ni King of Tree Tanzania, niite Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima, na leo nimewasili katika peji E ya YouTube, na kama ndo mara yako ya kwanza, basi naomba ubonyeze kwenye kitufe chekundu hapo pameandikwa subscribe, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga nami, itakuja kengele, utabonyeza, somo lolote itapokuwa naingia utakuwa wa kwanza kulipata. Lakini unaweza ukanifollow katika mitandao ya kijamii Instagram kama Dr. Kapilima, Kapilima Wizadi au Kharidi Kapilima. Lakini unaweza ukanitafuta katika Facebook kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini unaweza ukanitafuta kama Kharidi Kapilima. Pia unaweza ukafollow page zetu Cap Film Production na Cap Music Studio. Naam, kule Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard, lakini imo Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Leo nitazungumzia utajiri wa nyoka. Nitazungumzia utajiri wa nyoka. Naam, vijana wengi hivi sasa wamerumbuka kwa kutafuta mali. Tena wengine wanasema kabisa kwamba niko tayari kufanya lolote lile ili mradi nipate mali. Sasa mimi nimeona nisihangaike sana wala msihangaike sana kunipigia mimi simu, bali mfanye hivyo vitu halafu muone nyinyi wenyewe kitakachotokea au kitakachoendelea. Naam, basi jiunge nami uendelee kupata masomo haya. Ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa miti asili Tanzania, pia ni mtafiti. Leo katika pitapita zangu nimeona somo hili ambalo muda mrefu sana nilikuwa nimeliweka katika stori yangu na nikaona nikuletee wewe ambaye unaendelea kufuatilia mambo yangu. Je, unataka kufanikiwa kwa kupitia utajiri wa nyoka? Huu ni utajiri wa nyoka, na utajiri huu unatolewa katika mikoa ya nyanda za juu kusini, kule Mbeya, Songwe au Malawi, pia Songea. Na pia ukienda katika mikoa ya kusini huku Mtwara, Lindi, ziko sehemu ambazo pia wanatoa utajiri huu. Lakini tofauti vile nilivyokuwa nimefuatilia mimi na kuelezwa, kwa sababu kila fundi anafundishwa vile kutokana na ufundi wake. Nilipata elimu hii si kwa mtu, bali katika kuulizia utajiri wa nyoka ukoje, basi nililetewa ndoto hii na kuelezewa jinsi ya utengenezaji wake. Sasa na mimi nataka nikufundishe wewe ili na wewe ukafanye. Cha kwanza kabisa unatakiwa uende katika mti unaoitwa mkuyu, na unatakiwa uende saa 8 ya usiku ukiwa umevaa shuka nyeupe, pia umeshika udi wako na mshumaa wa bluu. Utauchoma mpaka pale utafika. Utasema, wakuu na wazee wa mji huu, mimi fulani bini fulani nimekuja hapa kuchukua kizimba ambacho tutakwenda kutengenezea dawa yangu. Utapangua mti jua linakotokea na jua linakozamia, magome mawili. Utarudi naye nyumbani, utahifadhi. Wakati wote huo utakuwa umekaa riadha, usifanye mapenzi na mwanamke yoyote mpaka utapomaliza shughuli hii. Siku ya pili utavaa nguo ya kijani, shuka ya kijani utajifunga, utakwenda na hudi, pia utakwenda na mshumaa mwekundu mpaka kwenye mti wa mgude. Pia hivyo hivyo utasema, wenyeji wa mji huu, nimekuja mimi fulani bin fulani, nimekuja kuchukua kizimba ili ikasaidie katika dawa zangu. Naam, utaondoka nao, utabangua hivyo hivyo unakotoka jua na unakozamia jua, utaondoka naye mpaka nyumbani, utahifadhi. Siku ya tatu utavaa nguo nyekundu na mshumaa mweusi na hudi vile vile, utakwenda katika mti wa mvule. Pia utafanya hivyo hivyo kama kwenye miti yote, na utabangua kaskazini na kusini, magome utabangua kaskazini na kusini, utarudisha nyumbani. Baada ya hapo siku ya nne tena utavaa shuka nyeusi, utabeba na mshumaa mweupe na udi wako vile vile, utakwenda katika mti unaoitwa mtumbati au mninga. Pia utabangua magome yake kaskazini na kusini kwa maombi yale yale kama mwanzo, utarudi nayo nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa Bangua zile, utaweka unga wake, ule unga utausaga usaga. Ukishausaga tayari utachanganya udongo, utatengeneza mfumo kama wa nyoka ukiwa na ile dawa, na baada ya hapo utahifadhi sehemu. Naam, baada ya siku 7 atageuka nyoka, na nyoka huyo ndio atakaye nakuletea mali. Somo hili.